Wanavua ili wapate chakula cha familia zao au wafanye biashara ya samaki. Ndio maana tunazungumza habari ya nini? Ya uhuru. Watu wawe huru kufanya shughuli zao za kiuchumi. Tukiunda serikali mwezi ujao, tutaunda tume ya kijaji itakayoongozwa na majaji kuchunguza matukio yote ya ukiukaji wa haki za binadamu eneo hili na maeneo mengine, ili kwa yeyote yule ambaye amehusika kuua watu achukuliwe hatua stahiki za kisheria. Na hiyo ni kwa sababu kuua watu wasiokuwa na hatia ni mauaji na haliwezi likanyamaziwa. Katika maeneo yote yenye utajiri wa madini tutaalika wawekezaji, kwa sababu peke yetu ni shida. Tutaalika wawekezaji, lakini tutaweka mikataba na tutaiwekea sheria itakayohakikisha kwamba watu wa kwanza kufaidika na utajiri huu ni watu wa maeneo yanayozunguka hii migodi. Katika masuala ya madini kwenye maeneo kama Geita, umilikaji wa hisa za mgodi wa Geita lazima kwanza wapate zile halmashauri za vijiji zinazozunguka mgodi wa GGM, sawa? Alafu halmashauri yenyewe ya wilaya ya Geita, sawa sawa? Halafu hisa zinazobaki za serikali ziuzwe kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, ili kama wewe unataka kuwa mmiliki wa sehemu ya mgodi wa Geita ukanunue hisa kule, sawa sawa? Tukifanya hivyo, umiliki wa hii dhahabu utakuwa kwenye mikono mingi zaidi. Sasa hivi wanamiliki wazungu, wanachota dhahabu wazungu, wanahonga wakubwa Dar es Salaam, mambo yameisha. Nyie mnabaki mnahangaika. Mgodi wa dhahabu wa Geita unatoa dhahabu nyingi kuliko mgodi mwingine wowote katika nchi hii. Mnanipata? Sasa hali ya wananchi wa Geita iko